Rasmi ya upinzani kuhusu Wizara ya Maliasili na Utalii, ambaye atatoa maoni ya upinzani kuhusu azimio lililo mbele yetu. Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, tafadhali karibu.
Hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu azimio la kuridhia ubadilishwaji wa hadhi ya mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika Orugundu kuwa hifadhi za taifa. Kwa mujibu ya kanuni ya 86 kifungu cha 6 kanuni za Bunge toleo la Januari 2020. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na upendo kwa kuniweka hai na mwenye nguvu na kuweza kusimama hapa mbele ya hadhira hii ili kutoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani juu ya azimio lililo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kufikisha kwa Watanzania wote salamu za kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko ambao wako magereza Segerea kwa usemi unaosema "Patriotism is loyalty to the country always, loyalty to the government when it deserves it." Mheshimiwa Spika, kwa nukuu hiyo, tafsiri sio rasmi, uzalendo ni utii kwa nchi yako wakati wote na utii kwa serikali pale inapostahili. Kambi rasmi ya upinzani ina wajibu wa kikatiba wa kuhoji matendo ya serikali katika kutekeleza majukumu yake. Tutakuwa watiifu pale tu serikali inapostahili na inapotimiza majukumu yake na kutupa sababu ya kuipenda nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo ni wajibu wetu kuhakikisha serikali haifanyi jambo lolote ambalo litaharibu taifa letu. Tukumbuke kwamba serikali huja na kuondoka, lakini nchi inabaki pale pale. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imekuwa ni miongoni mwa nchi zilizobahatika kuwa na vivutio vingi vya utalii katika ukanda wa Afrika, hivyo kuwa ni nchi yenye fursa kubwa inayoweza kutumia sekta hii ya utalii katika kuinua uchumi wake. Sekta ya utalii ndio sekta inayoingiza fedha nyingi za kigeni na pia ina uwezo wa kutoa ajira nyingi za moja kwa moja na zile ambazo sio ajira za moja kwa moja kama vile kupitia kwa kile kinachoitwa multiplier effect kwenye ajira zitokanazo na utalii. Mheshimiwa Spika, katika hoja iliyo mbele yetu ya serikali kuiomba Bunge kuridhia kupandishwa hadhi kwa mapori ya akiba kuwa hifadhi ya taifa ikiwa na lengo la kupanua maeneo ambayo yatakuwa yanasimamiwa na TANAPA na hivyo kuongeza maeneo ya utalii hapa nchini. Mheshimiwa Spika, takwimu zinaonyesha Tanzania ina eneo kilomita za mraba 945,234. Kati ya eneo hilo takriban ya robo ya eneo hilo 236,308.1 square mita za mraba imeachwa kwa ajili ya matumizi ya wanyamapori, hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Usimamizi wa maeneo ya wanyamapori unahusisha hifadhi za taifa 16 zinazosimamiwa na TANAPA, mapori ya akiba 28 na mapori tengefu 42 ambayo yanasimamiwa na TAWA. Mheshimiwa Spika, mapori ya akiba yanayotakiwa kupandishwa hadhi ya Biharamulo, Burigi, Kimisi, Ibanda na Rumanyika Orugundu ni miongoni mwa mapori yanayosimamiwa na TAWA. Mapori hayo yana jumla ya kilomita za mraba 5251 ambapo mapori matatu ya Burigi, Biharamulo na Kimisi yanazungukwa na kata 18 zenye vijiji 48. Aidha, mapori ya Ibanda na Rumanyika yanazungukwa na kata 12 zenye vijiji 24. Kwa ujumla ni kuwa eneo ambalo linapandishwa hadhi lina jumla ya kata 30 na vijiji 72. Mheshimiwa Spika, tukumbuke kuwa maeneo haya ni maeneo ya wafugaji wengi sana. Hivyo basi ni ukweli kuwa maeneo haya mara nyingi yanakuwa na migogoro baina yao na serikali katika kutafuta maeneo ya malisho kwa mifugo yao. Mheshimiwa Spika, upandishwaji wa hadhi wa mapori sio jambo la kutoa kauli tu au kuletwa kwa sheria bungeni na kuipitisha, bali ni jambo linaloendana na uwekezaji wa kutosha katika maeneo husika ili maeneo hayo yaweze kuwa na hadhi ya kuwavutia watu kutembelea maeneo hayo. Uwekezaji katika maeneo husika ni miundombinu kama barabara, mawasiliano ya uhakika na mahoteli kwenye maeneo husika, na pia kuwa na aina mbalimbali za bidhaa za kiutalii ambazo zitaweza kuweka soko ili kuwavutia watalii. Maudhui ya azimio. Mheshimiwa Spika, serikali inasema kuwa uridhishwaji wa azimio hili ni kuwa taifa litapata manufaa yafuatayo. La kwanza, kuimarisha uhifadhi wa maliasili hususan wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki na viumbe vingine kwenye maji.
Na la pili, kuongeza pato la taifa kwa msingi kuwa ubadilishaji hadhi wa mapori hayo ya akiba kutasababisha hifadhi hizo kuwa vivutio vya utalii. Mheshimiwa Spika, hoja ya kwanza ni kweli, lakini kwa kuwa maeneo husika yanapandishwa hadhi yapo chini ya TAWA na hivyo uhifadhi bado upo pale pale, hivyo kupandishwa kwa hadhi kwa maeneo hayo kuwa hifadhi badala ya mapori ya akiba ni kuongeza matumizi kwenye maeneo husika. Mheshimiwa Spika, hoja ya kuongeza pato la taifa sio jambo la kutoa kauli, bali pato litaongezeka kutokana na uwekezaji utakaofanyika katika eneo husika. Ili kupata fedha inabidi tutumie fedha. Hivyo tuna mashaka makubwa kama kweli azma iliyokusudiwa itafikiwa au itakuwa ni mzigo tu kwa hifadhi zingine. Mheshimiwa Spika, takwimu za TANAPA zinaonyesha kuwa kati ya hifadhi 16 zilizo chini yake ni hifadhi 5 tu ndizo zinajiendesha kwa faida, hivyo kuweza kuendesha hifadhi zingine 11 zilizobaki. Hii inatokana na ukweli kwamba uwekezaji unaofanya kwenye hifadhi zetu hauzifanyi hifadhi zetu kuwa shindani na hifadhi za jirani zetu. Mheshimiwa Spika, kuna hoja za msingi ambazo tungependa tupatiwe majibu na serikali, kwamba miaka yote serikali imekuwa ikijitahidi kujenga miundombinu ili kufanya ukanda wa kusini na nyanda za juu kusini kuwa kituo cha utalii, na ndio mojawapo ya sababu ya kuhakikisha uwanja wa ndege wa Iringa na Songwe, viwanja hivi vilivyojengwa na kukarabatiwa ingawa bado havijafikiwa kiwango kinachotarajiwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Magufuli wakati wa sherehe ya Mei Mosi mwaka 2018 mkoani Iringa alisema serikali imelenga kuimarisha utalii kanda ya kusini. Aliongeza na kusema kuwa wananchi walizoea kufanya utalii maeneo kaskazini, wakati Ruaha ni mbuga kubwa yenye vivutio bora, lakini haikutembelewa na watalii kwa kuwa miundombinu haijaboreshwa. Ni kwa nini tuache ambapo tayari kunafahamika na kuanza kuwekeza sehemu ambayo haitahitaji nguvu nyingi sana ya uwekezaji hadi kuanza, itahitaji nguvu nyingi sana za uwekezaji hadi kuanza uzalishaji? Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba ukanda wa kusini ndio uliokuwa katika mipango ya serikali kuufanya kuwa kituo kingine cha utalii baada ya ukanda wa kaskazini, yani tourist destination. Sasa hii haraka inayoletwa hapa kupandisha mapori hayo ya akiba kuwa hifadhi kwa minajili ya kufanya ukanda wa ziwa magharibi kuwa kivutio cha utalii, wakati ukweli ni kwamba uwekezaji bado ni mdogo kulinganishwa na uwekezaji ambao tayari umefanywa kwa ukanda wa kusini. Haraka hiyo inatoka wapi? Kambi rasmi ya upinzani tunaona hili ni sawa na kufukuza sungura wawili kwa wakati moja, jambo ambalo linaweza kupeleka kukosa sungura wote wawili. Kuna msemo unaosema you cannot chase two rabbits at the same time. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa inaonyesha kumekuwa na mtafaruku wa matumizi ya maeneo husika baina ya wafugaji na wakulima kwa miaka kadha, ambapo wananchi wengi wamepoteza mifugo yao na wengine wako magereza kwa kushindwa kulipa faini. Serikali zote za CCM zilizopita zilikwisha liona tatizo hilo na zilikuwa katika mchakato wa kuachia baadhi ya mapori kati ya hayo yanayopandishwa hadhi kuwa ni kwa matumizi ya wananchi. Je, mchakato huo umefikia wapi? Mheshimiwa Spika, imetulazimu kuhoji jambo hilo kutokana na ukweli kwamba kata 30 na vijiji 72 vinavyozunguka eneo husika na ukweli kwamba idadi ya watu inaongezeka kwa kasi kubwa wakati ambapo ardhi kwa ajili ya shughuli za kibinadamu inabaki kuwa ile ile. Hili ni jambo la hatari sana kwa wanyamapori kupewa umuhimu mkubwa kuliko wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tayari maandalizi yameisha kamilika ili kutimiza azma ya serikali ya kuyapandisha hadhi mapori hayo tajwa, tunaomba Watanzania wajulishwe. Je, wananchi wanaozunguka mapori husika wanapangiwa mkakati gani ili waweze kuendesha maisha yao ya kila siku bila ya kuwepo na uvunjifu wa amani na ukiukwaji wa haki za misingi kama ambavyo imetokea pale mifugo yao na wao wenyewe walivyodhalilishwa katika operesheni kadha zilizoendeshwa na serikali? Hitimisho. Mheshimiwa Spika, tunafahamu umuhimu wa hifadhi katika nchi yetu kama ambavyo tumejaribu kueleza hapo awali. Lakini jambo la msingi kuwa badala ya kufanya uhifadhi wa wanyamapori na bioanuwai, ni vyema pia tukahakikisha kuwa wananchi nao wanakuwa na amani katika mioyo yao ili waweze kushiriki katika uhifadhi huo na uhifadhi uwe na maana kwao. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba hadi sasa kuna mikopo imeshatolewa na taasisi za kimataifa ili kuhakikisha Southern Circuit inakuwa ni kitovu kingine cha utalii sambamba na kile cha kaskazini. Lakini tumeshindwa kuona mkakati huo kama unatekelezeka kwa vitendo zaidi ya kuwa kwenye makaratasi tu. Je, tatizo ni nini? Kwa taarifa tulizonazo kambi rasmi ya upinzani, World Bank wanasita kutoa pesa Kwa ajili ya kuimarisha utalii kusini, yani REGROW, kwa kile kinachodaiwa serikali kukiuka makubaliano ya awali. Mheshimiwa Spika, kama tulivyohoji hapo awali kuhusu baadhi ya mapori kati ya hayo yanayopandishwa hadhi kukabidhiwa kwa wananchi ili yatumike kwa shughuli zao za kiuchumi kwa minajili ya kuondoa migogoro baina ya serikali na wananchi hao ambao sehemu kubwa ni wafugaji, swala hilo liliishia wapi? Mheshimiwa Spika, kauli ya majuzi ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuwaacha wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi kama walikuwa wanafanya shughuli zao za kutafuta riziki kuendelea kufanya hivyo na wasisumbuliwe. Je, jambo hili kwa njia moja ama nyingine linakinzana na kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Peter Msigwa, tunakushukuru sana. Sasa tunaelekea kwenye uchangiaji kama nitakavyoelekeza.